Ambapo tutamhusisha naibu gavana wa kaunti hii Stanley Tarus kuhusiana na masuala yanayofungamanishwa na kilimo. Katika siku za hivi karibuni tumeona kwamba mamlaka ambayo inakabiliana hasa na masuala ya ukame imetoa tahadhari kwamba kati ya kaunti 10 kwa ile 47 zimekumbwa hasa na kiangazi, hivyo kuathiri ni kwa jinsi gani labda wakazi kutoka maeneo pale watafaidi. Na nikitokea katika eneo ambapo wanasema kwamba kilimo ni uti wa mgongo, nataka tubaini hasa kwa kufikia sasa, je, kama kaunti ya Transnzoia tuna uwezo wa kutosheleza hizi kaunti ambazo tuambie kwamba wamekumbwa na ukame?
Asante sana Elvis. Sisi kama wakazi ya Transnzoia tunashukuru kwa mvua ambaye haijakuwa mbaya mwaka hii. Mazao iko mzuri, although kuna sehemu ziliathiriwa na ukame, na pia sasa wakati ya kuvuna mvua imekuwa kwa wingi, pia ita affect ile inasema post harvest losses zitaenda juu, lakini kwa jumla nafikiri tutakuwa na mazao ambayo wakulima wataweza kuuza, especially kwa halmashauri ya nafaka. Wakitupea bei mzuri, lazima tutakuwa na wakulima ambayo watauza pale ili waweze kumudu kwa shughuli za maisha. Kitu kingine pili, tumesikia kaunti zingine ziko zinang'ang'ana na ukame na njaa. Sisi kama Transnzoia, kama Bread Basket, tunasema tuko na hiyo chakula, lakini pia kwa vile gharama ya maisha imeenda juu, tunahitaji serikali itupe bei mzuri ya mazao zetu. Kama ni mahindi, tafadhali tupe bei mzuri, bei isikuwe chini ya shilingi 3,000. Ndio mkulima pia ambaye ako Transnzoia, hata kama analisha sehemu zingine za Kenya, aweze ile inaitwa nini, kupata ile profit ama kupata pesa ya kujimudu kimaisha, watoto waende shule, apate pembejeo ya kurudi kwa shamba mwaka kesho, kwa sababu bei ambayo tulipata mwaka huu haikuwa mzuri, 2,200, 2,400, ile mkulima anapata hasara kwa hiyo kazi yote. So hata kama tuko na ile pride ama tunajivunia kulisha nchi, pia sisi pia tunataka serikali tuangalie kwa ile hali ya biashara. Kilimo ikuwe biashara, kilimo isikuwe tu ya kulisha nchi na mkulima Transnzoia anabaki na katika hali ya umaskini, kwa sababu anauza kwa bei duni, pembejeo zimepanda juu. Ona jana bei ya mafuta imepanda, bei ya VAT mwaka hii imewekwa kwa pembejeo za ukulima, so pembejeo zimepanda, diesel zimepanda, gharama ya ukulima imepanda. Inatakana ile inaitwa guaranteed minimum returns. Tuliona juzi kwa kahawa wakulima wako wanapewa ile guaranteed, yani ukishavuna unapewa ile pesa ambaye ama mapato unapata inaweza kukupea faida. So tusipopewa hiyo guaranteed minimum returns, itakuwa inaua moyo wakulima wengi, kwa sababu unafanya kazi mwaka mzima, lakini ikifika Disemba haupati ile faida ambaye kwa hiyo kilimo ambayo unafanya. Ndio unaona wakulima wengi sasa wanafikiria maneno ya diversification, wanaongelea maneno ya avocado, kahawa, makadamia. Ni kwa sababu kilimo ya mahindi haileti faida. So hata ile kusema sisi ndio bread basket, saa zingine mtu anakuambia bread basket ya nini na haitupei pesa. So tungesihi serikali, hata kama tutauzia serikali mahindi, watupee bei mzuri ambayo mkulima atakuwa anafurahia, anaweza kupeleka watoto shule na anaweza kujimudu kwa gharama ya maisha.
Asante sana. Ndio maneno yake naibu wa gavana katika kaunti ya Transnzoia Stanley Tarus, akitoa kwamba ni njia gani na mikakati ambayo inapaswa ili kujali maslahi na mustakabali wa wakulima hasa katika kaunti hii ya Transnzoia.
Naam, bila shaka kutoka kwake Elvis Kosgei. Sasa.